Mimi ukiniuliza nazungumza na nani, nitakwambia kwamba ninazungumza na viongozi, ninazungumza na wataalamu wakubwa, wabobevu wakubwa wa sayansi, lakini ninazungumza na wanafalsafa wakubwa wa Kiswahili, ninazungumza na wafanyabiashara wakubwa wa ndani na nje. Lakini inawezekana sote tukawa tunatamani matokeo, na ndio hulka ya mwanadamu. Mwanadamu ana tabia ya kutamani matokeo kuliko kutamani mchakato wa kufikia kwenye matokeo. Kila mmoja hapa nikimuuliza unatamani uje kuwa nani, atasema natamani nije kuwa mwalimu, nije kuwa yoyote mkubwa kabisa. Kama ni mwanasayansi, natamani nije kuwa daktari mkubwa wa magonjwa ya upasuaji. Hayo ni matokeo, hulka ya mwanadamu kutamani mambo mazuri mazuri. Lakini tunapokuwa na hulka ya kutamani, ni lazima tujue mchakato wa matokeo, mchakato wa kufikia matamanio yetu. Unapotamani kuwa daktari bingwa, lazima ujue ili kusudi niwe daktari bingwa, ili kusudi niwe kiongozi mkubwa, ili kusudi niwe mkulima mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, ni lazima niishi kwenye maadili yaliyo mema. Ni lazima nianze kujichunga mimi mwili wangu usiathiriwe, usiharibiwe, ili kusudi nije nitimize ndoto zangu za baadaye. Kwa sababu unawezekana ukawa ni msomi mzuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya wakati unaishi katika kutafuta ndoto zako za masomo, kuna namna hapa ulilegalega, kuna namna hapa uliathiriwa, kuna namna hapa uliharibiwa. Inawezekana usitimize ndoto zako, usitimize yale mambo yako makubwa ambayo unayatamani uwe siku moja, kama tu katika hii hatua ya sasa usipoweza kusimama sawa sawa. Tukasema kwamba ni lazima tuwasaidie vijana wa sekondari ya Mzumbe waweze kutimiza, waweze kufikia matamanio yao ya baadaye. Wanafikiaje? Shuleni wanasoma sawa sawa, na mimi sina shaka juu ya uwezo wa walimu wetu wa Mzumbe Sekondari, sina mashaka. Na sina mashaka na walimu wa wilaya ya Mvomero, sina mashaka nao. Sasa kama tayari walimu hatuna mashaka nao, wanafunzi kwa uwezo wao wa akili hatuna mashaka nao, lakini kuna kitu ambacho tuna mashaka nacho, ni kuhusu mmomonyoko wa maadili. Sasa tukasema tutie nguvu, tuongeze nguvu, tushikamane katika eneo ambalo tunadhani lina mapungufu na lina legalega kwenye jambo la mmomonyoko wa maadili. Hauwezi ukawa mzazi wa kesho kama leo hii kijana wa kiume smart, una akili, upo hapa leo ukaanza kukubali kufanywa mwanamke. Tunasema mtoto wa leo, mwanafunzi wa leo ni mzazi wa kesho. Sasa unakuwaje mzazi? Unakuwaje baba bora, baba imara, baba ambao una nguvu, baba ambaye una misuli mizuri, kama tayari unaruhusu uanze kufanywa mwanamke katika umri huu? Lakini tukasema walimu wanapambana, na sisi sasa tutoke ofisini tuje tuzungumze na wanafunzi. Tumekuwa wakati wote tunazungumza na wananchi kwenye mikutano ya hadhara, tunaongea, tunazungumza nao, tunawaambia, tunawapa madhara. Tukasema sasa ni wakati mwafaka wa kuzungumza na waathiriwa moja kwa moja, ambao ni ninyi vijana, ninyi watoto. Lakini ninyi pia muwe mabalozi wema, muwe walinzi wa wenzenu. Ukiona kwa namna yoyote kijana mwenzako anataka aanze kumrubuni kijana mwenzie, au mtoto mwenzako anaanza kumrubuni mtoto mwenzako, chukua hatua za haraka, hata kama jambo hilo hufanyiwi wewe. Kwa sababu tunasema wema hulipwa na wema. Namna ambavyo unaweza kumlinda mwenzako asiathiriwe, ndivyo ambavyo ndugu zako kule kijijini, ndugu zako kule mjini, ndugu zako mahali fulani, ndivyo ambavyo wanalindwa hivyo hivyo. Kwa inawezekana wewe saizi unamuona kijana wa form 1, unamuona kijana wa form 2 Anaanza kuharibiwa na kijana labda wa kidato cha 4, cha 5, cha 6, alafu wewe unatazama, mimi kwani huyu mdogo wangu huyu atajua mwenyewe bwana. Na wewe pia una wadogo zako, una watoto wa mjomba, na watoto wa shangazi wako huko kwenye shule nyingine. Ndivyo ambavyo pia jamii itawaacha watoto wako waharibiwe, ndugu zako waharibiwe, wadogo zako waharibiwe, kwa sababu wema hulipwa na wema na ubaya hulipwa kwa ubaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.